Mimi na wewe twende juu. Ntaidundishaga, ntaifikishaga, ndakani hadi chini ntaizungushaga, ntaidundishaga, ntaifikishaga, ndakani hadi chini ntaizungushaga. You bring trouble, we mumble kama humble, mumble in rumble kwenye track na cable, no apple, no the rainbow, hell no make no point. So naipeana, wanapokea, naifunika, wanafunua, naibandika, wanabandua. Damn boy kwenye club tunaimaliza.
Fanya kama waidundisha, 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 waidu. Fanya kama wajidundisha, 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 wajidu.
Nafanya kama naidundisha, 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 nafanya kama najidundisha, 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 najidu.
Dundishaga. Siku ya leo tunadundishaga.
Siku ya leo tunadundishaga,
Dundishaga. Siku ya leo tunadundishaga.
kila mtu dundishaga,
Dundishaga. Siku ya leo tunadundishaga.
siku ya leo tunadundishaga, yeah, dundishaga, kila mtu dundishaga.
Dundishaga. Siku ya leo tunadundishaga. Oh, kama fisi. Oh. Toto la Kiswazi. Toto la Kiswazi. Hili toto la Kiswazi latuacha wengi hoi.
Utuache hoi, Medi J unamwacha hoi, Lesbi unamwacha hoi, Mtalii unamwacha hoi, Makini unaniacha hoi, Grand Hustlers nawacha hoi, The Grand Hustling Empire. Ili toto la Kiswazi limewacha wengi hoi, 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 masela wote goi goi.
Hili toto la Kiswazi. Hoi, hoi.
Nasema
Nasema ni toto la Kiswazi.
lipitapo wengi hoi,
Hoi, hoi. Masela wengi goi goi.
goi goi, inaswaga jeri jeri, si swaga maneno, ino hori fureshi rizulu kimtindo, ashasumbua sumbua vigogo na masupastar, maboyzi toka Kenya na kadhalika, ikiraho matsogosi ino hori na sifa, ikiraho matsogosi ino hori na sifa.
Yana bongo na kadhalika. Kere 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 kere.
Mtoto jicho, mtoto kiuno, mtoto nyonga, mtoto kweli, aya aya, wanahonga, zinafunjika, machali wanamfia, mademu wamchukia.
Toto kiuno, toto nyonga, toto toto kweli. Aya aya, mabuda ndoa machali mademu wamchukia. Toto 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 toto
Toto toto la Kiswazi limewacha wengi hoi hoi hoi,
mimi hoi hoi, masela wote goi goi, nasema ni toto la Kiswazi.
nasema ni toto la Kiswazi lipitapo wengi hoi
Hoi hoi, masela wote goi goi. Hili toto jamani, jinsi lilivyo lizuri, nafanya nyakitani, masela wako sagamani, kwa vile lilivyo lizuri, nipitapo lazima kwa vile lilivyo lizuri, nipitapo shingo chapinda, limeumbika, hakika la tuchanganya, umbo na swaga, mia mia limetim.
utasema,
Yes, inakuwaje?
Shwari sana.
Kwanza shukrani za dhati ziwaendee Destiny International kwa kuweza kufanya maajabu, na kama unavyoona wamevaa official kabisa. Kwa yani leo ni ile kizazi, yani leo tunaleta mambo mengine tofauti kabisa, si ndio?
Yeah.
Asante kwa wale ambao wanaendelea kututazama kupitia njia ile ya website. Nasema big up sana na wale wenetu ambao wame tune in na wanatupata kwa njia ya kutuangalia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nasema pia shukran sana. Medi J yuko hapa, inakuwaje?
Yeah, mzuka sana bro.
Fresh.
Shwari.
Niambie Medi J, umenipa shida mwanzo, first of all.
Noma bro.
Umenipa shida, yani natafuta ngoma zako, sijui ilikuwa nije Marekani. Uko Marekani siku hizi?
Niko Marekani ndo nyumbani bro.
Marekani ndo home.
Marekani ndo home.
Alright, so unatumia social, as in unatumia njia gani kusambaza kazi zako? Kwa sababu mimi nimekucheki YouTube nikapata ngoma moja peke yake.
Wajua kulikuwa na tatizo kidogo, ile channel yangu ya YouTube ilikuja ikaleta program kabisa tukaifunga tuseme.
Yeah.
Ndio sasa nimefungua channel nyingine na sasa hii management ni mpya pia, imebidi sasa program zibadilike, inabidi sasa vitu vianze tu kutengezwa tena.
Alright. Oh. Kwa hivyo ile Medi J yenye nimeiona haitumiki.
Ile sasa haitumiki. Sasa hii ukitaka kunitafuta ni Medi J Official.
Na Mohamed Juma
Mohamed Juma sasa ni account fake ambayo ilikuwa.
Unaona mpenzi mtazamaji bwana, huyu ni Meddy Jay ambaye anafanya vizuri sana. Bila shaka umeweza kuisikiza ngoma ya Dundisha ukiwa na Nasishi yule rapa, si ndio?
Ya yule demu ule
Yeah, by the way nimemtafuta hivi karibuni lakini hapo ameshika simu. So fresh, naona next time tutakuwa tunamleta tupige na story. So Meddy Jay, bila shaka Marekani kuna vipaji vingi sana lakini viko chini ya maji.
kweli bro.
Ukipewa nafasi ya kuleta mabadiliko kwenye industry, kitu gani utafanya?
Kitu cha kubadilisha game kwanza, mimi nitaanza ku make sure zile talent ambazo ziko pale Mariakani nasongesha mbele zaidi. Alafu pia chengine, unajua kuna matatizo madogo madogo kama ya production, matatizo ya kufanya video kali.
Yeah. Yeah.
Hivyo vitu vyote nikipata uwezo yani na make sure ni kila kitu nitakaweka fresh bro.
Weka fresh.
Yeah.
Kizazi kabisa. So far una ngoma ngapi? Kwa sababu mimi sijui. So far una ngoma ngapi na mziki unaonaje kwa sasa?
So far bro, mimi niko na ngoma 30.
30.
30.
With a video na kila kitu.
Zenye video ni ngoma 3, lakini zile zingine bro video bado.
Alright, so kwa nini inakuwa rahisi sana mtu kwa akimalizana na audio ana relax, video vipi?
Unajua kiupande wangu kulikuwa na changamoto kwa sababu nilikuja nika break kwanza kwenye music. Kwa sababu nilikuja nikaangalia hii game vile ninavyoipeleka haiendi vile ninavyotaka iwe, kwa sababu muziki ni biashara bro. Mwisho wa siku nikaona yani naimba, lakini naimba kama kutafuta ufame mitaani ama kutafuta vitu vingine ambavyo, nikakaa chini kwanza nikafikiria hii game nataka nifanyeje. Nikakaa chini, nikarudi tena studio na producer nikamwambia bwana tufanye hivi, sasa nataka tufanye vitu vya kiuhakika.
Kwa hivyo ulichukua mapumziko ya kama miezi mingapi ama miaka mingapi?
Kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Alafu ukaja na project gani? Kwa sababu
Alafu after hapo sasa nikaja na brand new song ambayo sasa so far hata ina kama siku 3 toka ni launch, lakini hata video bado ndio tuko kwenye harakati ya program za video bro.
umeniambia. Fresh kabisa. Kama una swali kwa Meddy Jay, hususan wale wenetu kutoka pande za Marekani, unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya SMS hapo kwenye screen yako. Tuambie una swali gani kwa mzee baba hapa tunaishi naye leo, siku ya leo.
Sana tu.
So wasanii wengi wamekuwa wakitengeneza, unajua msanii akishatulia kama hivyo mwaka tunategemea alete EP ama alete album. So kati ya hizo ngoma, hiyo project yako yenye umekuja nayo, is it EP ama ni ngoma tu moja single?
Kwa sababu hiyo ni ngoma single, lakini programu ya EP ndio naishughulikia sasa. Kwa sababu ile ilikuwa nataka kuonyesha mashabiki wangu kuwa nimerudi na nimerudi tofauti. Si ile Meddy Jay ilipokuwa pale nyuma, lakini sasa nimerudi na style tofauti na mzuka mpya, alafu pia niko chini ya management, so vitu vimechange bro.
Management inakwenda kwa jina gani pengine?
Management inaitwa, wajua sasa aneni manage ni Misale, VJ Misale ndio.
Misale, VJ Misale. DJ ambaye tunakuanga naye hapa.
Yeah.
Kizazi sana VJ Misale, bila shaka anatazama show.
Yeah.
Anashindwa kwa nini leo tumekuja kuchelewa, lakini ndio hivyo yani, mambo mengine lazima tuishi nayo. So unaona mziki ni mgumu sana kule Marekani, kwa sababu mimi Marekani mimi nishakaa kule na kuna vipaji, lakini sasa vijana utapata kijana anaimba fresh lakini ako tu mtaani.
Yeah.
Hivi kwa nini inakuanga ngumu mtu hata kupata nafasi ya kurekodi? Shida huwa inakuwa nini?
Wajua mziki bro una changamoto kwa sababu lazima uwe na mahali ambapo unaweza kutafuta shilingi ndio uweze kufanya mziki. Na kama utategemea mziki ndio kuletea pato wakati haujaanza kukulipa itakuwa ngumu. Kama mimi tayari nilianza kufikiria nikajua hapa pana staili nifanye hivi na hivi ndio niweze kufanyia mziki vizuri, lakini unapata watu wana talent Mariakani, lakini tatizo uwezo ndio hamna. Alafu pia mapromota sasa hii wamekuwa wagumu sana kushika msanii, anaona kama akikushika atakuwa anapoteza.
COVID bro. Corona mzee imeharibu.
Imetatiza bro.
Alafu na mbali na mziki sasa unafanya shughuli gani? Kwa sababu kama ulivyotuambia kwamba kama huna kitu ya kukuingizia kipato utakosa pesa kurekodi. Mbali na mziki una
Mi mazee nashukuru Mwenyezi Mungu, mi nafanya biashara.
biashara.
Ya bro.
Biashara gani mzee?
Mi mazee nauza nguo.
Zangu.
So ukija maskani pale, yani utapata buti kali, utapata trouser kali, t-shirt kali, yani uenjoy.
Ya tutafika by the way, either kesho ama weekend inayokuja tutapita pande hizo tuweze tu kukutana na wenetu kule tuishi nao fresh. So una ujumbe gani? Umeniambia kwamba mapromoter wamekuwa wagumu. Hebu wapatie ujumbe. Una ujumbe gani kwao wakikutazama kwa
Mimi mazee niko na ujumbe kwa mapromota, kwa sababu promota sawa, angalia kipaji, kwa sababu wapo wasanii lakini wengine bro hawana uwezo, ni ile tu mtu anafanya kwa sababu anapenda. Lakini unapata mapromota wengine inakuwa ngumu Kushika msanii, wajua unaweza shikwa mkono lakini usiregeshe lile fungu ambalo promoter amelitoa, kwa sababu promoter bro anagharamika, agongee video kali, akufanyie marketing, alafu mwisho wa siku bro unarudi kapuni hamna kitu, inakuwa changamoto sana tu.
Inakuwa changamoto, si ndio? Bila shaka umesikia changamoto ziko kila mahali.
So lazima ujipange vizuri kwanza, ndio ujue kwanza manager angalie, je, tukiamua kwenda tutaenda, nitatengeneza kile tunachokitafuta ama vipi? Lakini mwisho wa siku unaweza enda kumbe hujajipanga vizuri, alafu mwisho wa siku mtonyo utumike, alafu dingi aanze kulalamika aseme, ah, mwanangu sasa tumetumia kama 300,000, alafu mwisho wa siku tumeregesha shilingi 50,000.
Fresh. Yeah.
So lazima mjipange kwanza, alafu pia muwe na brand ndio mjue mnafanya vipi.
Hiyo ni fresh kabisa, bila shaka umemsikia Meddy Jay. So show yako kubwa ambayo unaikumbuka ukikaa hivi unasema ah, ile show ni kubwa kwangu, ni show gani?
Kuna show moja kubwa mazee ilifanya paka stage nikaivunja, yani Brilliant hapo kitambo, yani Brilliant Mariakani nyumbani
Wapi huko? Haiko stage mzee, hiyo ilikuwa ni meza zipangwa. Lakini fresh, unajua mimi nimeona uko na vibe la lazima unaweza vunja meza. Ana not meza, I mean unavunja stage kweli.
sana.
Ile vibe niko nayo.
Alafu niko na timu ambayo niko na madansa japokuwa hawakuweza kuja, lakini niko na madansa. Alafu pia nimefurahi hawa pia nataka tukae chini tujaribu kutengeneza company iwe kubwa zaidi, pia iwe timu yangu pia itakuwa best zaidi.
Destiny. Sasa mimi ndo manager wao.
Ah, basi tutaongea bro.
Amna, wako na management yao ni Destiny International. Ya, kwa wale wasanii pia ambao wangependa kufanya kazi nao, kizazi fresh. Ukifika Boss TV basi ushafika kwa
Ah, basi tabii tuongee biashara bro.
fresh, wako vizuri. Sema mziki wenyewe umekuwa pole pole.
Nimewakubali. Unajua kitu ambacho kinafanya niwakubali ni nini? Wamecheza ngoma ambayo hawajaifanyia mazoezi, lakini wakaicheza vizuri, so wamenipatia motisha kidogo, nikaona wana uwezo mkubwa.
Yeah. Fresh sana, si ndio? Haya, wacha nisome message mbili tatu hapa. Kuna message ambazo zinakuhusu bila shaka.
Haina noma.
Acha niangalie ya MC ya Munga 2022 au hata naleta kampeni. Kuna mtu anasema afu naomba mnigotee favor. Oh, hii message ilikuwa ni kubwa. Anasema hello, show iko juu sana. Naitwa Tane from Mikindani. Naomba kibao cha unanimaliza. Priscilla kitwacho Jetuka. Mwingine anasema afu naomba mnigotee favor from Club International Destiny Favor. Mwambie amesalimiwa na schoolmate. Kuna mtu anaitwa Oe, naitwa Richard kutoka Mazera, nilikuwa naomba kibao cha Harmonize. Kuna swali ambalo nilikuwa nimeliona linakulenga mzee baba. Mzee baba.
Twende nalo bro.
Ya. Okay, ya. Unaimba sana mapenzi ama unachanganya? Kwa sababu Marekani pia kuna skendo za uuni. Ili kwayo ni yako.
Mimi hata bro, yani si hivi mimi napiga dancehall, dancehall. Hata hii track ninavyokuambia nataka, yani iko jikoni ishaipikwa ishaiva, ni dancehall.
That's all.
Mimi napenda yani watu wacheze sana bro.
Mangoma club.
Mamgoma club yani. Da.
Fresh kabisa. Mimi acha nikuachie uweze kuiperform hiyo ngoma, kama ni hii nyingine ilotoka, kama ni hiyo mpya. Mpya umesema ina video. Sasa tuishi nao vipi?
Mpya haina video, tabidi tupige akapela tu kidogo wajue ni kitu gani kiko jikoni.
Yes. Sawa, tupige akapela alafu tukirudi tutakuwa tunamleta Mkwasi Papa tupige naye story pia. Nimekwambia leo sina story nyingi kwa sababu leo shughuli imekuwa nzito sana mjengoni, lakini usimind. Usimind, yes, twenzetu.
Lenyewe nimeli
Limetimia. Ili toto la kimanga sop sop kama baga, cheki yake haga, limeumbikanga, limefunikanga, Kenya, Uganda, Tanzania kote limefunikaga, limefunikaga, zagazaga kujazajaza, hoi la waacha.
DJ hiyo biti yanikoroga hiyo.
Toto la Kiswazi limewacha wengi hoi hoi hoi, masela wote goi goi. Nasema ili toto la Kiswazi